Kiongozi, jambo,
Jambo sana ndugu mtangazaji.
labda ungeweza kujitambulisha.
Naitwa kwa jina la Orphe Yamonea Kamengele, nikiwa mwanaharakati wa kuomba jimbo mpya ya Tanganyika Kaskazini, kwa Kifaransa Province du Nord Tanganyika.
Ndio, harakati hizo zimekuwa na muda mwingi tangu pale zilipoanzishwa, labda kwa haraka haraka ni tangu mwaka wa 2024. Labda harakati hizo mpaka kwa muda huu, wapi ambako zimekuwa katika hatua gani?
Aksanti sana. Kwanza nitashukuru wanaharakati wote, watoto wa Uvira, watoto wa Fizi na watoto wa Itombwe ambao wanaendelea kuonyesha moyo wa kupenda kuwa na jimbo lao mpya ambalo litakuwa linajiongoza lenyewe likiwa ndani ama miongoni mwa province za République Démocratique du Congo, kwa kuwa wanaonyesha ile shauku kwa kusapoti haya mawazo ya kuundwa kwa province mpya ya Nord Tanganyika, na walio wengi wanaendelea kusaini vile vikaratasi ambavyo tuliviweka uwanjani, vikaratasi ambavyo vinavyoitwa petition ama kibarua ambacho wananchi wanakiandika kwa ajili ya kuomba hoja yao ipatwe kusikilizwa kwenye bunge la taifa, kwenye seneta na hata kwa wakuu viongozi wanaoongoza nchi. Na hiyo petition iko mufaze ya kukua sinye. Hapa ninaanza kujibu kwa swali lako kusema kwamba harakati za province ya Nord Tanganyika zinaendelea vizuri, na tulikuwa katika phase ya kulomba masignature, watu wanasaini kwenye mapetition ili wakati ambapo watakapomaliza kusaini kwenye petition zile, tunachukua vile vikaratasi vyote na tunavipelekea wabunge wetu ambao ni wachaguliwa kwenye ngazi ya taifa, na ni wao sasa ndio watakao baki na jukumu ya kufikisha vikaratasi vile ambavyo raia wamesha saini ndani ya bunge. Na wakati wanafikisha ndani ya bunge, ni hapo sasa sisi tutabaki kwenye maombi na kungojea lile ambalo wabunge wetu watafanya kwa ajili ya kukubali province ya Sud Kivu ikue demembre ama igabulike, ili watoto wa Fizi, watoto wa Itombwe, watoto wa Uvira wapate jimbo mpya ambalo linaitwa Nord Tanganyika.
Na labda katika kipindi hichi cha uvamizi, harakati hizo za kusahini bado zinaendelea kama kawaida au namna gani?
Ndiyo, tuliingia katika vita hivi ambavyo vililetwa na waasi wa M23, na sisi kama vile wa lutteur wa province ya Nord Tanganyika, vita vile havituhusishi sisi, havituhusu zaidi sana, isitume sisi tunakosa kuomba haki yetu ama droit yetu, kwa kuwa miaka nenda miaka rudi, Fizi tunakuwa katika vita, watu wanaishi maisha ya kuhama, kukimbia makazi zao, lakini tunaendelea kustamili na kuomba haki zetu kwa serikali licha ya vita ambazo zinakuwa katika nchi yetu. Sasa hii ya waasi wa M23 kweli kwa saa moja ni perturbe lutte yetu, kwa kuwa unajua ni vita ambavyo watu wamoja wanakuja na wajeshi wa nchi ambayo wakuu viongozi wa serikali ya Kongo wanasema kwamba wanakuja kuagresser pays yetu, na wakati wanakuja kuagresser pays, na wale watu wanakuwa na malengo tofauti na ile ambayo nchi inahitaji ama viongozi wa Kongo wanahitaji. Sasa wakija na yale malengo yao, watu wanaanza kuassimile hii lutte ya province na malengo labda ya watu ambao hawafai, na kumbe sio vile. Na kupitia ile ilitufanya wakati mmoja tunakuwa kama vile tunapunguza kuyasema zaidi sana. Tulikuwa tunayasema lakini haikuwa kama vile zoezi, ilikuwa tunaisema kwa hali nayo hairuhusu. Wamoja wanaanza shakiana, labda hawa ambao wanaoomba jimbo la Nord Tanganyika ni waasi, wengine wanaonesha kwamba hapana, ni haki yetu. Na kwa ile hali ndio iliyofanya kwanza kwa muda mfupi tukakaa kimya kuangalia namna gani nchi itaendelea. Lakini ile hali haitukatazi sisi kuomba haki yetu, haitukatazi sisi wanaharakati wa jimbo ya Nord Tanganyika kuambia wakuu viongozi, kuambia serikali ya Kongo ya kwamba raia wa Fizi, Raia wa Itombwe, raia wa Uvira wanachoka na uongozi wa province ya Sud Kivu. Ni province ambayo haisaidii chochote, uongozi wake haufaidii raia kwa hali yote ile. Ina maana kwamba ni jimbo ambalo linaongozwa kimabavu, linaongozwa na watu ambao wanajali tumbo zao kuliko kujali haja za raia, kuliko kujali maisha ya raia ambayo inakuwa iko hali yenye iko très médiocre, na wao hawajali hata ku sauver situation ya raia wao. Barabara zinaharibika katika province ya Sud Kivu, wakuu viongozi wanaona pesa wanachukua wanakula bila kutekeleza miradi ya maendeleo. Na hile ilitufanya sisi kwa wakati huu wa vita, mahali ambapo hawa wakuu viongozi wa province ya Sud Kivu wanasema kwamba eti hatujengi kwa sababu tuko muvita, lakini pesa ushuru wanazichukua, matax, pesa za tax wanazichukua. Ina maana kwamba tuko mprovince ya watu ambao hawana nidhamu, watu ambao hawajui mafaa ya raia, mafaa ya wale ambao wanaochangiza pesa zao kwa ajili ya ujenzi wa province, ili zile pesa ziwarudilie tena kwa miradi ya maendeleo. Na ndo hapa hii hali ya uongozi mbaya ambayo tunayo décrier province ya Sud Kivu inatufanya sisi wanaharakati wa kuomba jimbo mpya ya Nord Tanganyika tupate kuisema kila leo licha ya watu kuwa katika vita.
Mkoa wa harakati za kuomba mkoa mpya wa Nord Tanganyika katika maeneo haya ya Fizi, Itombwe pamoja na Uvira ni mpaka pale ambako bunge liweze kupasisha kuweza kuunga mkono malalamiko hayo. Lakini katika wakati huu ukiangalia kwamba bunge la taifa na ile bunge la jimbo, mawazo yote bado yapo yanaelekea kutokana na ukosefu wa usalama. Kwa nini msihairishi kwanza hizo harakati na kusubiria mpaka pale ambako uvamizi utakwenda kumalizika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ndiyo, unajua ndugu, kwa mtu ambaye anayetaka kuomba baba yake, mtoto anapoomba baba yake haki, ajuaki kama baba hana pesa, ajui kama baba anasumbuliwa na matatizo ya kukosa uchumi, kwa kuwa mtoto anajua baba mzazi ana haki ya kurépondre kwa mabesoins ya mtoto, sio haki, ana jukumu ya kurépondre kwa mabesoins ya mtoto, na mtoto hana haki ya kuwa satisfait mu mabesoins zake kutoka kwa mzazi wake, licha ya wasiwasi ya matatizo ya ukosefu wa pesa ndani ya familia. Na hile ilitufanya sisi tujue kama serikali ya Kongo kweli tuko katika vita na wao wanapiganisha adui kwa njia zimoja wala nyingine, kwa maongezi na kwa kupigana kwa risasi, lakini haiwezi tuma vita, haiwezi tuma secteurs zingine zisiendelee kutumika. Shule watu wanasoma, walimu wanalipwa, pesa zinatoka wapi? Ni mchango wa raia, wanachangia, walimu wanalipiwa. Viwanda vinatengenezwa. Unaona mwenyewe President de la République Felix Tshisekedi kila mara anavoyage ma province kwenda inaugurer ma projet zenye walijenga za développement. Ina maana kwamba zile projet zilitekelezwa kwa pesa ambayo sisi raia tumelipa, tumetoa kwa mfuko wa serikali. Kaza wa kaza, ma projet ni mengi na mambo ni mengi ambayo hata wafanyakazi wanalipwa. Sasa ikiwa watu wanalipwa, ikiwa kodi zinalipishiwa, ushuru zinalipishiwa na mengineyo, watu wanalipa pesa kwa ajili ya ujenzi wa nchi. Hizo pesa zimoja zinaenda katika hali ya kusapoti vita na zingine zinaenda katika hali ya kuboresha maendeleo katika nchi. Kama hivyo vitu vyote vinafanyika, kwa sababu gani sasa sisi tusihitaji tupewe haki yetu? Ndiyo maana tuko tunaomba ile province ya Nord Tanganyika tuipewe, kwa sababu tuko tuna contribuer mataxes na maimpôts kwa ajili ya ujenzi wa Kongo, na ndio maana sisi tunasema kwa sababu ya effort ambayo raia iko naonyesha na amour yake kwa nchi yetu, acha tuombe hii province yetu ya Nord Tanganyika tuiombe, kwa kuwa hatuwezi kuishi katika province ambayo inakosa hata kusaidia nchi isonge mbele. Mfano, Hapa hapa nyuma nyuma walifunga maporo za mingi mu territoire ya Fizi, walifunga poro za mingi, na hizo poro zinaingizaka pesa, na hizo pesa zinaingia katika mfuko wa serikali. Lakini cha ajabu ni kwamba zile rapport zote hazifikaki ku gouvernement central. Ministère ya sport ya transport haipataki ile maraport. Ina maana kwamba inaishiaka tu kuwa tua moja mifuko zimoja katika province ya Sud Kivu. Unakuja kukuta kwamba viwanda ambavyo vinapaswa kuingizia serikali mali mingi, kwa sababu watu wa nia mbaya hawataki Fizi iendelee, hawataki Itombwe iendelee, hawataki Uvira iendelee, wanachukua zile pesa zetu ambazo sisi tunazitoa wanazikula, kisha huko Kinshasa wanapeleka raporo ya 0 franc, na ile inakuwa faiblesse kwetu, na ndio maana unakutana kwamba maporo zilifungiwa, mabichi zilifungiwa, na wakati zile beach, wakati zile port zinatoa pesa nyingi kwa serikali, watu wa nia mbaya ambao hawataki maendeleo ya Fizi, ambao hawataki maendeleo ya Itombwe na Uvira wanazikula. Kwa sababu gani? Kesho kesho yake miradi ya kujenga maporo ikifika, sisi Fizi tusibenefisie. Na ile yote hatuwezi kosa kuisema, kwa sababu ni katika hii kipindi cha vita ndo ile maporo yetu ilifungiwa. Walifunga kwa sababu gani? Hatuko katika vita, kwa sababu hatuchangii, raporo zetu hazifike kule selon ma investigation. Na kama hizi poro zetu pesa zake hazifiki Kinshasa ku ministère ya transport et voies de communication, ina maana kwamba watu wa moja wa province ya Sud Kivu ndio wanazikula, wanavimbisha matumbo. Kisha tunaanza waona wanajenga manyumba, wengine wanakuwa kukamatiwa mapicha na wanawake, viongozi ambao wanaotuongoza. Ile ndio tuko na katala. Hatutaki kuongozwa na watu ambao hawana nia ya kudévelopper territoire zetu, hawana nia ya kudévelopper secteur yetu ambayo nayo ilijumuika katika hii cartographie ya province ya Nord Tanganyika. Na ile yote hatuwezi nyamanza, inatubidi tunasema, tunaambia baba yetu. Baba yetu haiko hawa ambao wanatuongoza province ya Sud Kivu kwa hali hii ya kulomba province, mais baba yetu ni Assemblée nationale, baba yetu ni Sénat, baba yetu ni rais ambaye baada ya Sénat na Assemblée nationale kufanya harakati zake za kugabula province ya Sud Kivu, ni président na promulguer sheria, na sisi watoto wa Uvira, Fizi na Itombwe tunapata province yetu ya Nord Tanganyika. Ndio maana hali ya vita haiwezi tukataza sisi tusiombi haki yetu, kwa sababu na sisi jukumu zetu tunazitekeleza wakati huu wa vita.
Harakati za kukusanya sahini ndo hivyo umetaja kwamba bado zinaendelea ili kuweza kuomba wa uwepo wa mkoa mpya wa Nord Tanganyika. Labda hivi imekuwa katika idadi ya saini ngapi tangu pale ambapo mlipoanza harakati hizo za kukusanya sahini hadi sasa?
Asante sana. Tulikusanyisha vikaratasi ambavyo vimesha sainiwa na raia, kwa sababu tumevituma eneo mbalimbali, na huko tulipovituma kuna eneo ambazo hali za vita zilisumbua zaidi sana, hasa ndani ya sekteri ya Itombwe. Kule tulituma vikaratasi vingi sana, vita ikaja na hawakupata jinsi ya kukusanyisha saini. Lakini vile vikaratasi ambavyo tumeshavipata tayari inakuwa katika idadi ya 21,000 signature, yaani saini 21,000 environ ndio zenye tumeshapata wale watu ambao wamesha saini. Na unajua harakati za kuomba saini inakuwa ni kazi mkubwa sana, kwa sababu inaomba madéplacement ya watu, kukaa na watu mbele, watu wa saini, unawamobiliser, unawasensibiliser, kisha wanasaini. Donc pour le moment katika lutte hii ya province ya Nord Tanganyika, katika upande huu wa Fizi na Baraka bado hatujajua mapétitions ziko katika territoire ya Uvira na vile ya Uvira zinakuwa katika kiwango gani. Huku tu kwetu Fizi na Baraka déjà tulishakuwa muma 21,000 signature.
Na labda mpaka kwa kuweza kufikia kwenye idadi nzuri ni idadi ya saini ngapi?
Ndiyo saini zinazohitajika selon constitution yetu ili papate kuwa révision ya constitution inaomba ikiwa kidogo saini 100,000, 100,000 signature ndio inahitajika ili wabunge wakae chini na waseme kwamba munaweza kupata province wala amwezi kuipata selon conviction ya Wale wabunge watakaposikia ile maelezo ya province kutoka kwa wabunge wetu sisi wa Fizi, Uvira, hata wengine wa huko Mwenga, basi ni hapo sasa wengine wakikuwa convaincu wanakubali, wanavote ile loi ya kufanya démembrement ya province ya Sud Kivu ili mukue créer province ya Nord Tanganyika.
Labda eneo zingine bado raia wanazembea kuweza kutoa saini zao, sijui utakuwa na ujumbe gani kwao?
Ninaweza kuambia raia wa eneo hizi ambazo zinajumuika katika uundaji wa province ya Nord Tanganyika kwamba tuondoe woga, tuondoe mashaka. Kile ambacho wanachofikiria kwamba wanakipata katika province ya Sud Kivu ni kidogo sana kuzidia kile ambacho watakipata katika province ya Nord Tanganyika. Faida ambazo raia wanasubiria kwa province ya Sud Kivu ni ndogo sana, ndogo sana kuzidi faida ambazo tutazipata wakati tunakuwa na province yetu ya Nord Tanganyika. Kwa hiyo wasaini petition, wapende hii lutte ya Nord Tanganyika. Ni msaada tosha kwa maisha mabaya ya raia, ni msaada tosha kwa entités zetu ambazo zinakuwa na développement ambayo iko nyuma sana. Hatuendeleaki katika province ya Sud Kivu. Ni province ambayo iliweza kuwa essai ya découpage ya 1988, mwaka wa 1988. Hiyo ilikuwa découpage ya kwanza, lakini ukiangalia mwizi province tatu ambazo zilikuwaka découpées mu Kivu, seule province ya Sud Kivu ndio inabakia nyuma, haiendelei kabisa. Ina maana kwamba hatuna viongozi ambao wanaofaa, lakini tukiwa na province yetu ya Nord Tanganyika, tuna imani na matumaini kwamba kwetu nako kutaendelea kama vile province ya Tanganyika hapa chini ya Fizi, Kalemie. Kalemie sasa inakuwa ni province, ni ville ya mkubwa sana. Kwa sababu gani inaendelea? Kwa sababu nayo waligawanya, walipata province yao wakajiongoza wenyewe, wakakuwa autonome, na wakati walikuwa autonome ikawafanya waanze buni miradi ya maendeleo. Watoto wa Kalemie wakaleta mambo ya maendeleo, na leo hii Kalemie tuko na uhakika mu miaka 5 wala miaka 10 Kalemie inaweza zidia Bukavu. Na ndiyo maana na sisi tukipata province yetu ya Nord Tanganyika, intérêts za province ni za mingi sana, intérêts za kutoka ku niveau central kuma province ni mingi sana, na tutakuwa tunafaidika na zile zote intérêts, na tutajenga kwetu, mabarabara yatajengwa, mahospitali yatajengwa, maécoles modernes zitajengwa, maji tutapata, courant ambayo inakuwa kero kwa raia wa Fizi, courant ambayo inakuwa kero kwa raia wa Itombwe na wa Uvira tutaipata. Kwa sababu gani? Gouvernement provincial ya Nord Tanganyika itajitahidi kuingiza umeme wa Force Bendera ambao unakuwa hapa karibu, na tutapata moto bora zaidi sana kuliko haya ambayo tunayodanganyiwa na wakuu viongozi wa province ya Sud Kivu ya kwamba watatujengea ma micro barrage ambazo hawajaanza hata kutekeleza mradi ule. Ina maana kwamba tunaongozwa na viongozi wa province ya Sud Kivu wa démagogue, wasema uongo, na ndiyo maana tunaona kwamba hatuendelei. Kwa hiyo watu wasaini pétition, musinye mapétition wa raia wa Fizi, musinye mapétition raia wa Baraka, raia wa Uvira ville na territoire, raia wa Itombwe, tusinye pétition ili tujitakie uhuru wetu katika jimbo yetu mpya hiyo ya Nord Tanganyika. Itakuwa ni kwa faida non seulement yetu sisi ambao tunakuwa hai leo, hata wakati tutakapopita sisi, wale ambao watakuja nyuma yetu, watoto wetu, tutawaachia zawadi ambayo ni province ya Nord Tanganyika kwa ajili ya kuendelea kwao, kwa ajili ya kukuza uchumi wa hiyo province na kuitengeneza vizuri sana na waishi na maisha bora.
Orphe Yamonea Kamengele, mwanaharakati wa kuomba mkoa mpya wa Nord Tanganyika, tunakushukuru kwa muda wako.
Ni mimi nashukuru sana na nashukuru raia wote wa hizi eneo ambazo zinaunga province ya Nord Tanganyika kwa kutusikiliza na kutufuatia katika TV hii na kuendelea kuwahimiza ya kwamba wapende province yao mpya ya Nord Tanganyika ambayo tunahitaji iundwe kikatiba, na vile vile wapende Nchi yetu ya Kongo, wasijihusishe na waasi kwa ajili ya kutaka kuharibu usalama, lakini pamoja tushikamane na tutengeneze Kongo iliyo bora ambamo mnakuwa amani na usalama kwa ajili ya sisi na watoto ambao tunaowazaa.
Asante.
Asante.